Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitaka nikuombe jambo moja. Tuna tatizo kubwa la LUMBESA katika nchi hii, kubwa sana, na wakulima wa viazi, wakulima wa vitunguu, imekuwa ndiyo kansa iliyoko katika sekta ya kilimo, na halmashauri zetu zimegeuza LUMBESA kuwa chanzo cha mapato. Yaani kuna geti zile, Mheshimiwa Makamu wa Rais, za barabarani, ikikutwa LUMBESA pale anapigwa faini ya 300,000. Wakurugenzi wako hapa. Sasa gunia la viazi lina kilo 120, 30 mpaka 40. Akiwa na magunia 100 ana ziada ya kilo 30 mara 100, maana yake ana kilo 3,000 za ziada. Alafu faini anayopigwa shilingi 100,000, 200,000, 300,000. Maana yake anajikuta kanunua zile kilo 1,000 kwa shilingi 30. Kwa hiyo haina shida, akienda shambani, na siku hizi wana mifuko mirefu inatanuka. Kwa hiyo LUMBESA unaweza ukaikuta ya kiazi iko hapa urefu wake kama mtu, lakini kwenye Local Government Authority wenyewe faini ni chanzo cha mapato. Kwa nataka nikuombe Mheshimiwa Makamu wa Rais, umefika wakati wa kukemea na kuziomba halmashauri. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ikitoka kwenu viongozi wa juu, labda wenzetu wataelewa kwamba ni lazima tuhakikishe kwenye halmashauri zetu mazao yananunuliwa katika point of sales na kunakuwa kuna mizani ili wakulima wapate haki ya jasho lao. Na changamoto kubwa leo, Omera hapa akipiga marufuku LUMBESA, wanahama tu wanunuzi. Kwa hiyo viazi Mbeya vinadoda, wanaenda kununua mkoa mwingine, huku si mmebana LUMBESA, kwa hiyo wanahamia kwingine. Kwa hiyo umefika wakati litoke agizo kwenye mamlaka zenu huko juu kuwaagiza wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa na wakurugenzi wa halmashauri kwamba ni marufuku swala la LUMBESA, na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa yoyote na mkurugenzi atakayeruhusu LUMBESA kwenye eneo lake achukuliwe hatua. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumesema, tumeandika barua, tumechoka.
Ninaitaka Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Kilimo, Mifugo na Uvuvi na hata Wizara ya Maliasili kufanya jitihada kubwa ili pamoja na mambo mengine kuelewa mwenendo, kwa Kinyakyusa inaitwa dynamics, nimeambiwa. Kwa hiyo kuelewa mwenendo wa masoko ya mazao ikiwemo utaratibu wa kuchumbia katika ununuzi wa mazao, lakini pia vipimo vinavyotumika ikiwemo LUMBESA ambayo Mheshimiwa Waziri amelieleza, uendeshaji wa maghala ya nafaka na mazao mengine, udhibiti wa ubora na upangaji wa bei kwa njia ya kuhodhi masoko ambayo yanawakandamiza wakulima maskini, na taasisi nilizozitaja zichukue hatua stahiki kuwanusuru wakulima wetu. Kwa sababu hiyo, napenda kutoa maelekezo yafuatayo. LUMBESA sasa hapana. Kwa hiyo mazao yauzwe kwa kupima kwenye mizani na ifanyike hivyo katika mikoa yote. Narudia, LUMBESA hapana. Mazao yauzwe kwa kupima kwenye mizani na hili lifanyike katika mikoa yote, na ninawataka waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya mkasimamie hili. Na kwa upande wa halmashauri, faini za LUMBESA isiwe chanzo cha mapato.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.